Tulimwita Aishi Manula, tukamwita Tanzania One. Jina lake likawa na uzito kama wa nembo ya taifa. Kwa muda mrefu mashabiki waliona kwamba Aishi Manula ndiye jibu la tatizo la magolikipa Afrika Mashariki. Kila mpira uliopigwa langoni uliaminiwa kuwa salama mikononi mwa Aishi Manula. But little did he know, enzi yake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ilikuwa karibu kufikia tamati, si kwa kosa lake, bali kwa jambo ambalo halikutarajiwa. Siku moja ya kawaida iligeuka kuwa ndoto mbaya kwake. Manula alipata majeraha ya nyonga, injury mbaya iliyomweka nje ya uwanja kwa miezi mingi. Simba ikiwa katika presha ya mashindano ya ndani na kimataifa, ikalazimika kuchukua hatua ya haraka. Wakamleta Ayoub Lakred kutoka FAR Rabat ya Morocco. Huyu alikuwa emergency signing, mzoefu, mwenye reflex nzuri na experience ya mechi kubwa. Aishi Manula aliporejea uwanjani baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha, mechi yake ya kwanza haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni dabi ya Kariakoo iliyowakutanisha Simba na Yanga, the biggest stage in Tanzanian football. Pressure kubwa, macho yote juu yake. Kocha aliendelea kumwamini kwa heshima yake kama golikipa namba moja wa taifa, akaanza mbele ya mashabiki waliomisi sana. But football as always can be brutal and forgiving. Simba Sports Club wakacharazwa chuma 5-1 na watani wa jadi Yanga Sports Club, kipigo cha kihistoria. Mo Dewji mwenyewe, rais wa klabu, alikiri kuwa matokeo yale yameharibu furaha ya umma. From that moment everything changed. Kwa wakati huo kila kitu kilibadilika. Aishi Manula hakuwa tena yule Aishi Manula aliyejulikana kwa mikono ya dhahabu, confidence ya hali ya juu ya leadership pale golini. Mashabiki wakaanza kumuona kwa jicho tofauti, amechoka, si yule tena, walinong'ona mitandaoni. Kwenye dabi ile, Manula aliyeonekana uwanjani hakuwa yule tuliwahi kumshuhudia akifanya maajabu dhidi ya Congo DRC au akiwa ngome ya mwisho ya Simba kwenye CAF Champions League. He was a shadow of his former self. Alikuwa kivuli cha yeye mwenyewe. I am so sorry to say that, na hilo linauma kusema, lakini ni ukweli mchungu. Huyu sio Manula tuliyemzoea. Hii story ni reminder kuwa soka sio tu mpira wa miguu, ni game ya akili, moyo na hali ya kisaikolojia. Confidence ya golikipa ni kila kitu. Let's be honest, mashabiki wa Simba wanampenda Manula kupita kawaida. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumuhusu Aishi Manula, Tanzania One, golikipa wa Simba Sports Club.